Hardens the conscience.
Inafanya nadhiri yako inakuwa ngumu.
When you speak about conscience, we can just speak like, okay, I'm still speaking about the soul.
Bado nanena kuhusu nafsi.
Because you remember when you are talking about the soul, it speaks about conscience, emotion, and everything.
Tunaponena kuhusu nafsi, tunanena kuhusu hisia, nadhiri yako na kila kitu.
So when you persistently sinning,
Unapoendelea kutenda dhambi pasipo kukoma,
that one causes the hardening of your conscience.
hiyo inafanya akili yako ama nadhiri yako kuwa ngumu.
Unakuwa sasa, you become like I can say, unakuwa sasa numb kabisa.
Unakufa ganzi.
Unakuwa na moyo mgumu, unakufa ganzi kabisa kwa sababu umezoea hiyo dhambi. Umezoea kutenda hiyo dhambi. And this destroys personal willpower
Hii inaharibu hiari ya mtu
ya mtu and enslaves an individual.
na inafanya mtu
Anakuwa enslaved.
anakuwa mtumwa.
Mtumwa, yeah. It enslaves an individual to a sinful lifestyle.
Anakuwa mtumwa wa maisha ya dhambi.
Yes. Anakuwa mtumwa wa maisha ya dhambi. When you continue sinning, continue sinning, you are not confessing, unconfessed sin, you are continuous sinning, you allow sin to take root in your heart, you will become hardened. Even if we preach, even if we do what, you will become hardened in your heart. You will never, you will never.
Unaendelea kutenda dhambi pasipo na kukiri, unafanya moyo wako unazidi kuwa mgumu.
And eventually that will become your style, the lifestyle. The sinful state will become your lifestyle.
Sasa hiyo hali ya dhambi itakuwa ndiyo mtindo wako wa maisha.
And when this happens, it blocks your spiritual growth,
Na haya yanapotendeka, inazuia kukua kwako kiroho,
breaking the fellowship with God
ikivunja uhusiano wako na Mungu,
and leading to ultimate spiritual death
na inaelekeza kwa kufa kiroho kabisa,
if unconfessed and unrepented.
ikiwa hutatubu au hutaungama.
Hallelujah. If unconfessed, if unrepented, it will lead to spiritual death.
Ikiwa hautatubu au kuungama, itakuelekeza kwa mauti ya kiroho.
So I would like to take the effects of unconfessed and habitual sin.
Nataka tuchukue athari za dhambi ambazo hujakiri au hujatubu.
It causes spiritual hardening.
Inasababisha kuwa mgumu wa katika roho yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And continuous sinning deadens, it kills, it deadens the conscience, making it harder to repent over time.
Inafanya nadhiri yako inakuwa ngumu na huwezi kutubu kadri ya muda unavyoendelea.
Inafanya inakuwa ngumu kabisa wewe kutubu wakati inaendelea kuendelea. Hallelujah. Ya pili, the second effect of unconfessed or habitual sin, it causes bondage of addiction.
Inakufanya unakuwa mraibu. Hiyo ndio athari ya pili.
Mraibu. Unakuwa mraibu ya dhambi.
Unakuwa mraibu wa dhambi.
Na unawekwa katika bondage of addiction.
Unaweka katika kifungo cha uraibu.
Amen. Kifungu cha uraibu. Yaani sasa ni kifungu cha uraibu wa dhambi.
Unaweka kwa kifungo cha uraibu wa dhambi.
Something that what begins as a choice becomes a compulsive, uncontrollable and destructive habit.
Kitu ambacho unaanza kama tu kwa kuamua kinakuwa ni jambo ambalo ni lazima utafanya katika maisha yako na huwezi kulidhibiti.
Alafu inafanya, then it becomes a destructive thing now in your life.
Sasa inakuwa ni jambo la kuangamiza maisha yako.
That is second one. The third one is loss of joy and fellowship.
Ya tatu ni kutokuwa na ushirika.
The effect of unconfessed or habitual sinning.
Athari za dhambi za kutokiri au kutubu.
It leads to loss of joy and fellowship.
Inapoteza furaha na ule ushirika.
And this loss of joy, we are speaking about the joy of salvation.
Na huku kupoteza furaha tunanena kuhusu furaha ya wokovu.
When you are habitually sinning, you are always sinning. You don't want to confess your sin. You don't want to repent. At some point, it will lead to the law. If you have, maybe if you are born again at some point, that joy of salvation, you will never realize the Joy of salvation.
Ikiwa kuna wakati ulikuwa umeokoka, Hautaweza kutambua furaha ya wokovu.
It will lead to loss of that joy of salvation
Itafanya ukapoteze furaha ya wokovu na upoteze ushirika na Mungu.
and fellowship with God. You find just somebody doesn't want to come to fellowship. He doesn't want, somebody just want to pray.
Utapata kwamba mtu hataki kuja kwa ushirika, mtu hataki kuomba, yeye ni mzembe.
He doesn't want to pray. He's just lazy. It is because of habitual sin that has hardened his heart.
Ni kwa sababu ya ile dhambi ya kurudia rudia ambayo imefanya moyo wako umekuwa mgumu.
And you don't want to confess of that sin. It will lead you to now, it will make you to run away from the presence of the Lord. So you will not be found even in the church.
Itakusababisha utoweke kutoka kwa uwepo wa Mungu, hutakuwa hata kanisani.
You might begin with some excuses here and there.
Huenda utaanza na sababu moja hapa pale,
But behind the curtain, you are sinning and you don't want to confess of those sins.
lakini nyuma ya yote unatenda dhambi na hutaki kukiri hizo dhambi.
You just feel guilty. You don't want just to come to the church or to fellowship with the Lord.
Unaona tu una hatia, hutaki kuja kanisani wala kushiriki na Mungu.
So that is the effect of allowing sin to reign. Always you are sinning and you don't want to confess sin. You don't want to repent.
Hiyo ndiyo athari ya kuendelea kutenda dhambi na hutaki kutubu.
So I have said loss of joy and fellowship, which destroys peace and breaks fellowship with God.
Nimesema kuwa unapoteza ushirika na furaha ambayo inakunyima amani na Mungu wako.
It destroys peace and breaks fellowship with God.
Inaharibu amani na Mungu wako.
Another one, it causes divine discipline.
Nyingine ni kwamba inasababisha nidhamu ya kiungu.
No, discipline, to be disciplined. Divine discipline, not ni
Ada. Unaadhibiwa
kiungu.
kiungu.
Yeah, unaadhibiwa. Divine discipline.
Unaadhibiwa kiungu.
This one often involves divine correction
Hii inahusisha kurekebishwa kwa kiungu
and punishment.
na adhabu ya kiungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Discipline, as we speak about divine discipline, it means you are disciplined by the Lord not to kupotea kabisa kikamilifu, but you are disciplined to be corrected, to come back.
Unaadhibiwa na Mungu ili usipotee. Unarekebishwa uregeshwe.
When the Lord punishes, or when the Lord is correcting you or is disciplining you, he is disciplining you to return you back because you are going away.
Wakati Mungu anakurekebisha na kukuadhibu, anakuadhibu ili akuregeshe, maana ulikuwa unapotea.
Or divine punishment. The Lord's punishment is to bring back.
Hiyo adhabu ya Bwana ni kukuregesha wewe,
Not just punishment which is meant to destroy you completely.
sio ile adhabu ya kukuangamiza kikamilifu.
Another one is destructive consequences,
Nyingine ni kuangamizwa, matokeo yake ni kuangamizwa,
which impacts your health, relationship, and cause spiritual downfall.
ambayo inaathiri afya yako, uhusiano wako na pia mwanguko wa kiroho.
You see, it impacts your health. Maybe we can just take an example like addiction to sin, like drinking, for example, addiction to immorality. It will destroy your health.
Uraibu wa usherati ama vile kulewa inaweza kuharibu afya yako.
You will find out that now you destroy your health, you contract HIV AIDS, you contract STDs.
Utapata kwamba unaweza hata ukapata virusi vya ukimwi au yale magonjwa ya zinaa.
It destroys completely your life.
Inaharibu maisha yako kabisa.
Or you are smoking bhang, you are smoking cigarette.
Ama unavuta bangi au sigara,
Your body is destroyed. Your health is destroyed completely.
mwili wako unaharibiwa kikamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Those are the consequences as you continue sin without repenting.
Hizo ndizo athari za kuendelea kutenda dhambi pasipo na kutubu.
Hallelujah.
Haleluya.
What is the remedy? I've already talked about remedy.
Nimekwisha nena kuhusu suluhisho.
The remedy of unconfessed or habitual sin
Suluhisho ya dhambi za kutokiri
is confession and repentance.
ni kukiri na kutubu.
Bwana Yesu asifiwe. Remedy ni confession and repentance.
Suluhu ni kukiri na kutubu.
You cannot repent when you haven't confessed.
Huwezi kutubu ikiwa bado hujakiri.
You confess first.
Unaungama mwanzo.
Confessing means You agree. You acknowledge.
Inamaanisha kwamba unakubali na unatambua.
Confession.
Unakiri.
Confession means you agree that indeed you are wrong. You are wrong.
Kukiri inamaanisha kwamba unakubali kwamba umekosa.
Then when you agree that and you know its destructive nature,
Ikiwa utakubali na ujue kwamba athari zake ni kuangamiza.
The destructive nature of that sin, when you confess,
Unapokiri hiyo dhambi, athari zake ni maangamizo.
You are confessing and you understand the gravity of that sin before the Lord.
Unakiri na unaelewa uzito wa hiyo dhambi mbele za Mungu.
Is when now it can take you now to repentance.
Sasa inaweza ikakuongoza kwa toba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi tubu tu na hujakubaliana nayo. You confess first.
Unakiri kwanza.
Unasikia athari kweli, you are really remorse, you are really remorse of this sin.
Unajuta sana kwa ajili ya hiyo dhambi.
So that when you go into repentance, you are asking the Lord now, I ask you that now, I have repented, I have confessed of this sin. I want you now to completely turn me completely and start following your ways.
Unapoenda kutubu unakiri, unamwambia Mungu kwamba nimekiri hii dhambi na sasa nataka unisamehe na unataka kubadilika.
Then now you turn, then the Lord helps you now to turn completely. When you are going this direction, whether you are in the direction of lies, you are in the direction of gossip, you are in the direction of immorality. When now you have confessed that sin,
Ulipokuwa katika huo mwelekeo wa uongo, masengenyo na usherati, ikiwa sasa umekiri hiyo dhambi,
you acknowledge this sin that you have done it before the Lord.
Unaitambua hiyo dhambi ambayo umeitenda mbele za Mungu.
Now you are repenting and you are telling the Lord now, I want you to turn me completely to leave this sin.
Unatubu na unamwambia Mungu, nataka sasa unibadilishe niachane na hii dhambi.
And the Lord is so faithful, He will help you.
Naye Mungu ni mwaminifu sana, atakusaidia.
If indeed you have genuinely confessed of that sin,
Ikiwa kwa hakika umetubu kweli hiyo dhambi,
nobody has coerced you.
Hakuna mtu ambaye amekulazimisha.
It is the conviction now, the conviction of the Holy Spirit within you.
Ni ushawishi wa Roho Mtakatifu ndani mwako.
You will really bring repentance and you will completely change.
Utaleta toba ya kweli na utabadilika kabisa.
Meaning you will be now completely transformed.
Kumaanisha utageuzwa kabisa.
And you start working on it. You are not confessing, then you are going back to it.
Na sasa unaanza kuifanyia kazi, si kwamba unatubu, unakiri kisha unairudia.
Una confess, you repent, and you completely leave it, and you deliberately decide to leave it.
Unakiri, unatubu na unaiacha kabisa, unaamua kimakusudi kuiacha.
Working on it and make sure I am not going back to it again.
Kuitendea kazi na kuhakikisha kuwa hauirudii tena.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the first remedy.
Hiyo ndiyo suluhu ya kwanza.
Through the renewing of your minds.
Kwa kufanya upya nia yako.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the second remedy.
Hiyo ndiyo suluhu ya pili.
What is the renewal of your mind?
Kufanya upya nia yako ni nini?
That is in the book of Romans chapter 12, from 12 verses 2.
Hiyo ni Warumi 12:2.
Let us just read there very fast.
Tutasoma hapo kwa haraka.
Romans chapter 12.
Warumi sura ya 12.
I will just begin from 1 to 2.
Nitaanzia mstari wa kwanza na wa pili.
The renewal of your mind.
Kufanya upya nia yako.
As a second remedy of unconfessed and habitual sin.
Kama suluhu ya pili kwa dhambi ya kutokiri au kutotubu.
The Bible says, "Therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy, pleasing to God.
Biblia inasema,
This is your true and proper worship."
Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana.
After giving your body, offering your body as a living sacrifice,
Baada ya kutoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai,
and now which is now acceptable and holy before the Lord.
Ambayo sasa inakubalika, inakuwa takatifu mbele za Mungu.
It's acceptable because the Lord is saying it's a proper worship.
Inakubalika maana Mungu anasema ndiyo ibada ambayo inastahili.
He continues by saying this, that do not conform to the pattern of this world,
Anaendelea kwa kusema hivi, msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu,
but be transformed by the renewing of your mind.
Bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu.
Now you have confessed of your sins.
Sasa umezikiri dhambi zako, umetubu dhambi zako.
You have repented of your sins. The Bible is saying the second step now is the renewal of your mind.
Biblia inasema hatua ya pili ni kufanya upya nia zako.
You start renewing your mind by not conforming to the patterns of this world.
Unafanya upya nia yako kwa kutofuata mitindo ya dunia hii.
Hallelujah.
Haleluya.
The world does not mean man, the world does not mean people.
Ulimwengu haumaanishi watu,
It means the systems of this world. It means the choices of this world.
kumaanisha mitindo ya ulimwengu, uchaguzi wa dunia hii,
It means the values of this world.
vitu vya thamana vya ulimwengu huu, tamaduni za dunia hii,
The cultures of this world. Which the Bible is saying that do not conform to those things.
ambapo Biblia inasema kwamba usifuatishe vitu kama hivyo.
After you have confessed about immorality or lies or deception,
Baada ya kutubu usherati, uongo au udanganyifu,
those are the system of this world that opposes the Lord,
hiyo ndiyo mitindo ya dunia hii ambayo inampinga Bwana,
that is opposing the will of God in you.
ambayo inapinga mapenzi ya Mungu ndani mwako.
He said, you have now, after you have confessed and you have repented, now it's the part of it, what is remaining is the renewal of your mind.
Baada ya kukiri na umetubu, sasa kinachofuatisha ni kufanya upya nia yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And renewal of your mind through transformation, through the word of the Lord. It is this word that will renew your mind.
Kufanya upya nia yako ni kupitia neno, ndilo litakalofanya nia yako kuwa mpya.
Bwana Yesu asifiwe. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Ama niko nasoma Biblia ndugu zangu. Hallelujah. Baada ya kutubu dhambi, kukiri dhambi na kutubu, hiyo dhambi ambayo unajua ulikuwa kwalo ndani kabisa, ambao umekuwa unaendelea kutenda dhambi, kutaka kutubu, unaendelea kutenda habitual sinning, continually sinning.
Hiyo dhambi ya kuendelea kutubu.
After that, after you have confessed, you have acknowledged this thing before the Lord. Now you are feeling remorse about it. Now you repent, you turn away.
Umeikiri, umetubu, sasa unajuta, unageuka.
Now the work of renewal of your mind begins immediately.
Sasa ile kazi ya kufanya nia yako kuwa mpya inaanza papo hapo.
You don't wait for the devil again to come and return you back to that sin.
Hungoji tena shetani akurejeshe kwa ile dhambi.
You start now reading the word of the Lord.
Sasa unaanza kulisoma neno la Mungu.
See, this word of the Lord, it is the one that will renew your mind. You will also have now positive, if you have now positive mind towards the Lord, positive worship towards the Lord now.
Hili neno la Mungu litakubadilisha nia yako. Sasa utakuwa na mtazamo mwema kwa kumwabudu Mungu wako.
You cannot confess your sin, you cannot repent, then una sit tu sasa. Mimi nimeokoka, mimi nilitubu dhambi zangu, nimeokoka, sasa unakaa tu. You don't read the word of God.
Wewe hulisomi neno la Mungu.
You don't know what, because the word of God is a manual, is a guide.
Neno la Mungu ndilo mwongozo.
Hallelujah. You cannot just stay like that. Because you stay like that, the enemy will come back again and you return you to the same, same sin.
Huwezi kuketi hivyo tu. Ukikaa hivyo shetani atakuja na kurejesha tena kule kwa hiyo dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the renewing of mind it involves moving away from the conformity of the patterns of this world.
Kufanya upya nia yako inahusisha kutokana kufuatisha vitu vya dunia hii,
Hallelujah. And you will not go back to sin.
na hutarudi tena kwa dhambi.
Another point, the third one, seeking accountability.
Hoja nyingine ya tatu, kutafuta ama kutoa hesabu.
Yeah, kutoa hesabu. Seeking accountability as the third remedy of unconfessed or habitual sin.
Kutoa hesabu kama suluhu ya tatu ya dhambi ambazo hujakiri au hujazitubia.
This involves trusted people for support
Hii inahusisha watu ambao wanaaminika ili wakaweze kusaidia
in breaking the pattern.
kwa kuweza kuivunja hiyo mitindo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnaelewa hapo. Sasa tumetoka, umeconfess your sin, umerepent, alafu sasa now you are beginning now to renew your mind through reading the word of the Lord.
Umeanza sasa kufanya nia yako upya kupitia kusoma neno la Mungu.
Sasa hapa tumesema ya point ya kufuata ni kuwa now you seek support.
Unatafuta msaada,
Imesema seeking accountability,
kutoa hesabu,
kutafuta Seeking accountability is like ni kutoa hesabu tu. Kutafuta kuwajibika, I think. Kuweza kuwajibika. Sasa unaanza kuwajibika, unatafuta kuweza kuwajibika
Kuweza kuwajibika
katika wokovu sasa, hiyo wokovu wako sasa. Hallelujah.
katika huo wokovu wako.
Seeking accountability. This involves trusted people for support in breaking the pattern.
Hii inahusisha kutafuta watu walioaminika ili wavunje hiyo mitindo ya hiyo dhambi.
The pattern of that sin. You know there are other sins ambayo pattern ni ngumu sana ku break that pattern of that sin. Unasikia bado unang'ang'ana, bado inarudi. You have to seek for people for support.
Inakubidi utafute watu ili wakusaidie.
And you seek for people who are born again.
Unatafuta watu ambao wameokoka.
Those people who are born again, they are mature, they can support you in standing.
Watu ambao wameokoka, wamesimama imara na wanaweza kukusaidia ili nao usimame.
Hallelujah. You don't seek people who are also fallen.
Usitafute msaada kwa watu pia ambao wameanguka.
They will not help you at all.
Hawatakusaidia kabisa.
People who are really, really born again.
Watu ambao wameokoka kabisa
And they have got the heavenly focus.
na wana mtazamo wa mbinguni.
Those are the people you seek for support.
Hao ndio watu ambao utatafuta msaada.
This person will stand with you, will pray with you, will encourage you, will lead you in the ways of the Lord.
Huyu mtu atasimama na wewe, atakuhimiza na atakuombea na kukuelekeza katika njia za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the fourth one.
Hiyo ni hoja ya nne.
Then the next one is replacing with greater desire.
Inayofuata ni kubadilisha na tamanio ambalo ni kuu, ambalo ni kuu kabisa.
Ambaye ni kuu kabisa. Hallelujah. This is overcoming sinful habits. Overcoming sinful habits requires filling the heart with greater joy for repentance
Kuweza kuishinda dhambi inahusisha kujaza moyo wako kwa furaha ya wokovu katika toba,
rather than just mere self-denial. Rather than self-denial.
kuliko tu kujikana nafsi yako.
The greater joy, you replace with greater joy in repentance or for repentance.
Unaibadilisha kwa furaha kuu ya toba.
Sio kujideny to self. You have to choose this greater joy and repentance. You are before the Lord, you are always repenting before the Lord.
Hii furaha kuu ni kuwa mbele za Bwana ukiwa unatubu.
Hallelujah. That's the fourth remedy.
Hii ni suluhu ya nne.
Hallelujah. I see time is not on our side. And when I handle this one, the next one is a bit also long. It might even take another session. That is next week. So that's one of the entry point of sin to mankind.
Hiyo ni mojawapo ya viingilio vya dhambi katika maisha ya mwanadamu.
So we have seen this unconfessed or habitual sin.
Tumeona kwamba hii dhambi ya kutokiri au kutotubu,
We have seen its effect,
tumeona athari zake,
which is spiritual hardening,
ambayo ni kuwa mgumu katika maisha ya kiroho,
causes bondage of addiction,
ambayo inasababisha kifungo cha uraibu,
loss of joy and fellowship with God.
kupoteza furaha na wokovu na Mungu,
It causes divine discipline
inasababisha adhabu ya kiungu
and destructive consequences in your health and even in your relationship.
na athari za kuangamiza hata kwa afya yako na katika uhusiano wako,
In your relationship with the Lord, I spoke about destructive effect in your health.
katika uhusiano wako na Mungu. Nikanena kuhusu kuharibu hata afya yako
Either in relationship, maybe in marriage, when you are sinning, it will destroy your marriage. That's relationship.
katika uhusiano, labda inaweza kuharibu hata ndoa yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Which causes now your spiritual downfall.
Ambayo sasa inasababisha mwanguko wako wa kiroho.
So as we have handled this first one, this unconfessing habitual sin, that you find out that you are always sinning, you don't want, you are always sinning, then now your heart becomes hard. The remedy is confessing of your sin and repentance. Then start renewal of your mind and walking in the direction that the people of God are walking. Hallelujah.
Amen.
So that is one of them I've handled. We will continue next week.
Tutaendelea juma lijalo.
We have, which is the second one, is unforgiveness and bitterness.
Ya pili ambayo ni kutosamehe na uchungu.
Uchungu. We shall handle that one next week.
Tutashughulikia hilo juma lijalo.
So I give this chance for, like, if I give this opportunity for any question One or two or three questions, then we shall go back to our worship.
Napeana fursa hii kwa ajili ya maswali.
Because this is the Bible study, it's an interactive session.
Ni awamu ya mafundisho ya Biblia, kwa hivyo tunahitaji kuchangia.
If there is anything you have not understood where we have covered,
Ikiwa kuna jambo hujaelewa pale ambapo tumesoma,
maybe you like me to rectify or to emphasize,
labda unataka nirekebishe au nisisitize,
I ask if there's any question.
nauliza ikiwa kuna swali.
Stella?
Hallelujah, church.
Amen. We all sote tunasikiza hiyo swali.
Okay, my question is concerning deliberate sin, because from the book of Hebrews, chapter 10, verse 26, it tells us about deliberate sinning and the consequences. So I would love to know more about deliberate sin, which is this sin, because sometimes we find ourselves even sinning when we know. For example, I'm late to school, and I know if I say the truth that I overslept, I will be fired. I decide to say that I was sick. Is that deliberate sin? Or you can tell me more about it.
Bwana Yesu asifiwe. That's the question of deliberate sinning. Ingine? Any other question? This series, all this, as you are asking the question, it will be answered.
Mwingine yeyote ambaye ana swali?
It will be answered.
Hayo maswali yote yatajibiwa.
Amen. Swali, nani mwingine ako na swali? Hallelujah. Mko sawa? Haya, Pastor Okoth.
Praise the Lord.
Amen.
So my question is, after confessing, how will you know that you are forgiven?
Amen. Hallelujah. How will you know that you have been forgiven from your confession of sin? You have confessed, you have repented, si ndio? Amen. Mwingine? Hallelujah. Mwingine? Hiyo mbili imetosha, si ndio? So we go to the first question ambayo inasema, what is deliberate sin? Deliberate sin.
Tunaenda swali la kwanza ambalo linauliza hiyo dhambi ya kimakusudi ni ipi?
The sin that you just know, and then you just know that this one is sin, and you go direct to that sin. You go and commit that sin.
Unajua kwamba hili ni dhambi, alafu unaenda unatenda hilo. Hiyo ni dhambi.
Let us refer it in the book of Hebrews, where I may taught the book of Hebrews, chapter, I think, is it 6, 4, 6? Hebrews 10:26. Hebrews chapter 10, verses 26.
Waibrania sura ya 10 mstari wa 26.
The Bible says, let us read there.
Tusome hapo.
If we deliberately keep on sinning,
Kama tukiendelea kutenda dhambi kwa makusudi,
after we have received the knowledge of the truth,
baada ya kupokea ufahamu wa ile kweli,
no sacrifice for sins is left,
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
but only a fearful expectation of judgment and of raging fire and will consume the enemies of God.
Lakini kinachobaki ni kungoja kwa hofu hukumu ya moto uwakao utakaowaangamiza adui za Mungu.
Hallelujah. With me, I take this in two ways.
Naichukulia hii kwa njia mbili.
One of them is when you read from there, it's saying that if you deliberately keep on sinning,
Mojawapo ni kama vile tumesoma hapa kwamba ukiendelea kutenda dhambi kwa makusudi
after you had known the truth,
baada ya kupokea ufahamu wa kweli,
or I can say this,
ama naweza kusema hivi,
you had been filled with the Holy Spirit
ulikuwa umejazwa na Roho Mtakatifu
and umeshiriki katika Hiyo kipawa cha Roho Mtakatifu.
Na umeshiriki katika kipawa cha Roho Mtakatifu.
I don't know if you understand that one. That one, ukiread in the, I think in the same Roman, Hebrews 6:4-6, ndio utaelewa vizuri. Let me just go back there. Because it's addressing the same thing.
Inaangazia jambo hilo hilo tu.
Where it's saying that it is impossible for those who have once been enlightened,
Anasema 4 kwamba kwa kuwa ni vigumu kwa wale ambao wakati fulani walishapata nuru,
who have tasted the heavenly gift,
ambao walishaonja kipawa cha mbinguni,
and have shared in the Holy Spirit,
ambao wamekwisha kushiriki katika Roho Mtakatifu.
that it is impossible for them when they sin deliberately.
Ni vigumu kwao wanapotenda dhambi kimakusudi.
It is very impossible
Ni vigumu sana kwao
for you to come back to the Lord.
ili wewe ukamrudie Bwana.
So, how is it impossible now here?
Ni vigumu kivipi hapa?
You find somebody who was really a servant of the Lord, very powerful servant of the Lord. He was serving the Lord either in the worship, he was a preacher, very powerful preacher,
Ni mtu ambaye alikuwa anamtumikia Bwana kwa nguvu kabisa, labda ni alikuwa anahubiri au mwabuduo,
moving with the anointing of the Holy Spirit.
akiwa na upako wa Roho Mtakatifu.
You will always find that when this person falls away,
Huyu mtu anapoanguka
you'll find it's very difficult. Maybe just few who can return after they have confessed, after they have confessed their sin and repented genuinely. They have decided now to when now he comes and he repents genuinely, because now that's a matter where now you leave the Lord. The Lord is the only one who knows now that one. Because he has said in the book that it is impossible.
itakuwa ni vigumu sana huyu mtu kurudi.
And we have seen that even if when you see in this salvation, you see people who are very powerful. When they fall away, they don't return.
Watu ambao ni wa nguvu sana katika hii huduma wanapoanguka hawarudi.
You go and even convince them to return. Whatever they will tell you, you just say, hey, hii nayo imefika mwisho. They don't return because they have decided not to ashame themselves and return to the Lord through confession of the sin.
Wameamua kwamba hawataaibika kwa kukiri zile dhambi zao na kumrudia Bwana.
Hallelujah. And this normally, the reason why you don't return is because it is still, I can say it's still the pride, ni ile kiburi ambayo imekaa ndani mwako. You don't want to return.
Sababu yao kutorudi ni kile kiburi bado kimo ndani mwao, hawataki kurudi.
Ile dhambi ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya shetani ya pride, haikuwa na msamaha, hakurejeshwa. So hiyo kiburi, the same same kiburi ambayo unatumikia Jehova and then unainuka katika kiwango and then ukianguka, you don't want to return. You don't want to confess and humble yourself and return. The Lord is there.
Unapoanguka hutaki kunyenyekea na kukiri na kutubu ili ukarudi.
He can still forgive you. So after you have known the truth, you are not supposed to deliberately sin.
Ikiwa umejua ukweli, hupaswi kutenda dhambi kwa makusudi.
That's one class, that's one part of people.
Hiyo ni kundi moja la watu.
Kuna watu wengine ambao utaona wao kanisani
Kuna kundi lingine utaliona liko kanisani,
wameokoka, umeona wameokoka, but hawajafikia hii kiwango
unaona wameokoka, hawajafikia hichi kiwango
ya wameshare the Holy Spirit.
ambapo kwamba wameshiriki kipawa cha Roho Mtakatifu.
They have been enlightened with the word of the Lord. They have tasted the heavenly gift. Hawajafikia hii kiwango. Huko tu na kanisani hawajafika ile kiwango moja.
Wametiwa tu nuru ya neno la Mungu, lakini hawajapata kipawa cha Roho Mtakatifu.
Wale wakitenda dhambi na arudi, unaona tu anasamehewa tu. Kwa sababu hakufikia kiwango ya kumjua Roho Mtakatifu, kukuwa enlightened. So we say alikuwa anatenda hata kama ni deliberately, anajua, lakini hajafikia ile kiwango ya hiyo viwango vya Roho Mtakatifu, kuwa amekuwa enlightened, kujua kila kitu. You know, when you have that relationship together with the Lord, you will always don't want really to au utataka kumkasirikia, kumkasirisha Mungu ama kumkasirisha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hajafika ile kiwango. So utamwona mtu deliberately anatenda dhambi, usifanye, anafanya hii jambo. Usifanye usharati, unaona ameanguka katika usharati. Hajafikia ile kiwango. Huyo sasa, huyo akiamua kukiri, huyo Mungu atamsamehe. Lakini yule ambaye alikuwa amefikia ile kiwango na anguke na deliberate sin, ni ngumu sana kurudi. Haleluya. Ni ngumu sana kurudi. So I think nimeanswer hiyo. Then ya Pastor Koth amesema after you have confessed and you have repented,
Baada ya kukiri na umetubu,
how will you know that the Lord has forgiven you?
sasa utajuaje ikiwa Mungu amekusamehe?
Bwana Yesu asifiwe. Si nimekuambia kama uko katika dhambi, unajua sasa The evil spirit ndio ametulia kwa hiyo moyo wako vizuri. Haleluya. Ukiwa katika dhambi, roho ya roho mbaya, the evil spirit ama the demons ndio wametulia kwa hiyo moyo wako kabisa vizuri. So when you are convicted by the Spirit of God.
Wakati umeshawishika na Roho Mtakatifu wa Mungu,
Si nimefundisha hapa kuhusu you have your spirit. And your spirit always speaks with these two kinds of spirit. It connects. It connects with the evil spirit, it can connect with the Spirit of God.
kuna roho ambayo inakuunganisha kwa Roho wa Mungu na yule roho mwovu.
Ile roho yako mwenyewe, hiyo ni the media of fellowship with either the evil spirit ama the Spirit of God.
Hiyo roho yako ndiyo inawasiliana kati ya roho ya Mungu na roho ya maovu.
So evil spirit akiingia,
Roho mbovu akiingia,
anatoa huyu Holy Spirit, anatoka.
huyu Roho Mtakatifu anatoka, anatulia pale kando,
Anatulia pale kando. Because he's still God and he can still return you back. He will be there.
kwa sababu bado yeye ni Mungu na anaweza akakurudia.
Atakuwa hapo kando, lakini atakuwa anazungumza in a very still voice kuambia now return to the Lord. Always is you are convicted. Maybe once nilipokuwa nahubiri, you are convicted, return to the Lord. And I convict
Kutakuwa Roho Mtakatifu ako pale kando, anakushawishi kwa sauti ya upole, mrudie Mungu wako, mrudie Mungu wako.
with a small still voice somewhere there.
Kuna sauti ya upole pale kando yako,
But this one ametulia pale.
lakini huyu mwovu ametulia pale.
The demon and the evil spirit ametulia kwako, ndio maana unatenda dhambi tu, unatenda dhambi tu pale.
Roho ya mapepo na roho mbovu ametulia hapo kwako kwa sababu unatenda dhambi tu.
So when you will genuinely confess and say you feel remorse of this sin that you have committed, you confess before the Lord, you acknowledge this sin before the Lord
Utakapokiri na kutambua haya makosa mbele za Bwana na utubu
and repent, and the renewal of your mind now takes place,
na kufanya upya nia yako kunatendeka,
and you continue in the fellowship with the Lord.
na unaendelea katika ushirika na Mungu.
The Holy Spirit who was seated mbali hapo, he will come and take over that heart.
Yule Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ameketi hapo kando yako atarudi na kuchukua hiyo nafasi.
Akichukua hiyo nafasi, you realize that it is the Holy Spirit mwenye ame take over.
Akichukua hiyo nafasi, utatambua kuwa ni Roho Mtakatifu ambaye amechukua usukani.
The first thing you will know,
Jambo la kwanza ambalo utajua kwamba nimesamehewa,
kuwa nimesamehewa. Utakuwa na kitu tunaita the joy of salvation.
utakuwa na furaha ya wokovu.
The Holy Spirit, that's one of the fruit of the Holy Spirit is joy.
Ndio mojawapo ya tunda la Roho Mtakatifu ni furaha.
You will feel that joy in your heart and you will never be guilty. There will be no guilt in your heart.
Utahisi hiyo furaha ndani ya moyo wako na hutahisi kuwa na hatia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The joy will return in your life.
Furaha itarudi katika maisha yako.
The peace will return in your life.
Amani itarudi katika maisha yako.
Hallelujah. That's the indicator that will show you that indeed the Lord has accepted my confession and repentance.
Hiyo ndio ishara kuwa Bwana amekubali toba yako na kukiri kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu akitenda dhambi na akiri Bwana Yesu na arudie Bwana Yesu, yeye amekiri mbele ya Mungu na Mungu amemsamehe. Usikuwa wewe ni kusema huyo alikuanga msherati, huyo alikuanga sijui hivi na hivi. The Lord has forgiven that person and you are sisi wale ambao tuko katika kanisa, don't kuonyesha kidole kusema huyo alikuanga, yeye alikuanga, but right now amepokea Kristo Yesu, amepokea Roho Mtakatifu, ako anatembea katika njia za Mungu.
Mungu amesamehe huyo mtu.
Hizo zilikuwa za kitambo. The Bible says that when you repent of your sin, you will forget all your sin, your past sin.
Biblia inasema kwamba unapotubu dhambi zako utasahau zile za awali,
Because you now become a new creation.
kwa kuwa sasa utakuwa kiumbe kipya.
Kiumbe kipya.
Kiumbe kipya.
Yule ambaye atakuwa anakuongelea, yeye ndiye ako anatenda dhambi. You are just sinning before the Lord.
Yule ambaye anakuongelelea ndiye ambaye anatenda dhambi dhidi ya Bwana,
Gossiping and slandering you.
masengenyo na kusingizia, ambayo ni hatari sana.
Very dangerous. Hallelujah.
Haleluya.
I think I've answered all the questions.
Natumai nimejibu maswali yote.
Next week inaanza saa 3 mapema.
Juma lijalo tufike saa 3 mapema.
Hallelujah. Sio tufike, tunaanza saa 3 mapema.
Tunaanza saa 3 mapema,
Inamaanisha tutafika hapa saa 1.
kumaanisha kuwa tutafika hapa saa 1.
Tuombe, tuanze ibada na tunaingia katika Biblia, masomo ya Biblia.
Tuombe.
Nakaribisha wanaibada wakuje, tuendelee na kuabudu Bwana.